Umeelewa? Tuwashauri, tuwajenge. Andaeni semina za vijana makanisani, andaeni matukio maalum maalum ndani ya kanisa. Hayo pia yanaweza kuwakutanisha vijana, na pia lolote inaweza katokea, kijana akamwona mwenzake, alafu wakatimiza ile yote na wakafunga ndoa. Hiyo sio mbaya pia, hiyo sio mbaya, kwa sababu siku zote sisi hatuwezi kuwaozesha vijana kwamba wewe chukua huyu muoe huyu. Kwanza hiyo ni mbaya sana kwa mchungaji. Sasa mwanamke akisumbua inakuwa wewe ndiye sababu, kwamba wewe ndiye umemtafutia, kwa sababu Mungu hajawahi kumtafutia mwanamume au mwanamke mtu. Kumbuka hilo, Mungu hajawahi kumtafutia mwanamume au mwanamke mtu, bali maandiko yanasema, umeelewa, mwanamume ataiacha familia, ataungana na nani? Na mke wake, si umeelewa? Kwa mwanamume atatoka kwenye familia, atamtafuta mke wake, wataenda kuishi pamoja. Hakuna mahali Mungu anamuunganisha mwanamume na huyu mwanamke alafu anakutanisha. Hakuna hiyo. Kuna mstari mmoja unasema mke mwema atoka kwa Bwana. Sawa, mke mwema anatoka kwa Bwana, lakini haina maana hiyo kwamba Mungu ndiye anagawa huyu mke huyu mume. Hapana, ina maana hivi kwamba mume bora na mke bora ni yule ambaye ana hofu ya Mungu, anamcha Mungu, anampenda Mungu. Umeelewa? Chochote kila anachokifanya kwake anakuwa ana hofu. Yaani hata nikifanya hivi sijui itakuwaje. Umeelewa? Si Mungu atanichukuliaje? Sitatenda dhambi. Huyo ndiye mwanaume ambaye anapaswa kuwa katika sehemu ya maisha yako. Pia kuna watu wanashindwa kuelewa. Zingatia mwanamume ambaye amejipanga, sio yule mwanaume ambaye amekurupuka tu leo hii anataka aingie kwenye ndoa. Sio kwamba amejipanga kwa fedha, hapana. Amejipanga kwa akili, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wengi hawajajipanga kiakili na wanawake wengi hawajajipanga kiakili, wanaingia kwenye ndoa direct kuliko kumjua na kuweza kumtambua kwamba huyu sasa je, ananipenda? Kuna maswali kidogo ya kumuuliza. Una mipango gani na mimi? Au tuna mipango gani baada tukiingia ndani ya ndoa? Msikilize mipango yake, alafu angalia kwamba je, maisha yake na yeye mwenyewe, na nikiwa naye atatimiza hii mipango? Nimenielewa sana. Mimi nakumbuka nilipomwoa mke wangu, nilimwambia mipango yangu, na nilimwambia hata leo naona hili kanisa, nilimwambia maono ya kanisa ambalo nilionayo, na hata kabla sijafunga ndoa nilimwambia kwamba ningetaka kufungua kanisa muda mrefu sana, ila nilikataa kufunga ndoa kwanza, nikasema paka nioe, si umeelewa? Ndio ilikuwa mikakati yangu, na nikioa nitafungua kanisa, na imekuwa hivyo, nimefunga ndoa na nimefungua kanisa, umeelewa? Na mke wangu yeye ndio mama mchungaji sasa, na anaelewa mpaka anauliza, kwa mimi nitakuwa mama mchungaji? Eh, utakuwa mama mchungaji. Kwa hiyo nilianza kumwandaa mapema, si umeelewa? Nilianza kumwandaa mapema, sio kwamba nimshtushe tu kwamba leo hii tumekaa kwenye mazingira fulani, leo hii pu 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 mama mchungaji. Kuna watu hawajajiandaa kuwa mama mchungaji, ndio maana unakuta ndoa nyingi za wachungaji zinavunjika kwa sababu wanashindwa kuandaa wake zao mapema kwamba nina malengo ya kuwa mchungaji, wewe utakuwa mama mchungaji. Sasa mara papa hapa maisha yamebadilika, umeelewa? Kwenye utumishi kuna vitu vingi, kuna mapito mengi ambayo lazima tunapitia. Nazungumza na mtu mmoja ambaye ananisikia leo hii. Kuna vitu vingi ambavyo utapitia hapo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo utajifunza hapo, umeelewa? Kwa hiyo mpaka unakuja kusimama sio jambo dogo.
Kwa hiyo ninazungumza na kijana ambaye ananisikiliza leo hii, anatamani leo kuingia ndani ya ndoa, anatamani afanye kitu ndani ya ndoa. Nikuibie siri moja, usikurupuke kuingia ndani ya ndoa kwanza. Anza